Kwa wale wafungwa ambao wameshatoka, wengi wameingia kwenye uzalishaji na wengi wameweza kujiajiri na wengine wamefungua viwanda na wamekuwa taasisi kubwa tu.
Magereza Tanzania, jeshi imara kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao.
Ni dhahiri kwamba miongoni mwa vitu ni vigumu sana kukabiliana navyo ni kurekebisha tabia mbaya za mtu mzima ambaye katika makuzi yake wazazi au walezi wake walishindwa, ndugu, jamaa na marafiki walishindwa, taasisi mbalimbali zikiwemo za dini na elimu vilishindwa. Hata hivyo, licha ya utata wa kisaikolojia katika binadamu, jeshi la magereza kupitia wataalamu wake wabobevu limeweza kurekebisha tabia hizo mbaya za watu hawa waliotengwa na jamii baada ya kuhukumiwa na mahakama kutokana na kuikosea sheria na kujikuta magerezani. Kupitia ushauri na saa na mafunzo ya ujuzi kivitendo kwa kutumia miradi mbalimbali, wafungwa hawa baada ya kuachiliwa huru si tu wanakuwa wameachana na tabia mbaya za kutenda uhalifu, bali pia kutokana na maarifa na ujuzi waliopata kipindi wanatumikia vifungo vyao huwa tegemeo katika jamii, kama anavyoelezea mtaalamu huyu wa jeshi baada ya kuhojiwa na PHQ Habari kwa siku za hivi karibuni.
Naitwa SP Tumaini Bernard Mgongo, ndiye msimamizi wa kiwanda cha samani Msalato, kiwanda ambacho kilianza mwaka 2021 kikiwa na lengo la kufanya urekebu kwa wafungwa. Kama ilivyo dhana nzima ya Jeshi la Magereza, kazi yake kubwa ni kufanya urekebu kwa wafungwa kupitia shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika magereza yetu mbalimbali. Shughuli kama ufugaji, kilimo, ufundi ni matokeo ya shughuli ambazo tunazitumia kama sehemu ya kurekebisha wafungwa. Katika kiwanda chetu cha magereza Msalato tunafanya kazi za ufundi wa seremala, lakini vile vile tunafanya kazi ya ufundi wa vyuma. Maeneo haya tunayatumia kutoa ujuzi kwa wafungwa, ambapo tunategemea kwamba baada wakishapata ujuzi huu utawasaidia baada ya kumaliza vifungo vyao kuweza kuendesha maisha yao, kwani tunajua kabisa au kwa utafiti mdogo ambao umefanyika, wengi wanafanya makosa kwa sababu wanakosa kitu cha kufanya. Kwa hiyo tuna Jeshi la Magereza limeona hilo na tunatumia nafasi hii kutoa elimu kwa wafungwa ili hiyo elimu watakayoipata ikaweze kuwasaidia katika maisha ya huko uraiani baada ya kumaliza vifungo. Katika kiwanda cha magereza Msalato tunafanya shughuli za useremala kwa aina mbalimbali. Tunazalisha bidhaa za nyumbani kama meza, viti, masofa, makabati na bidhaa nyingine ambazo zinatumika kwa matumizi ya nyumbani. Lakini tunazalisha bidhaa zingine za ofisini, samani kwa maana ya samani kama makabati, meza, viti na bidhaa zingine zozote za mbao ambazo zinahitajika katika ofisi kulingana na matakwa ya wateja mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla tunazalisha samani za aina zote ambazo zinatokana na mbao. Lakini kwa upande wa vyuma tunatengeneza milango ya chuma, tunatengeneza madirisha ya chuma, tunatengeneza madirisha ya aluminium. Yote hii ni katika kuwapa wafungwa uwanja mpana wa kujifunza na kupata ujuzi wa aina mbalimbali ambao kimsingi utawasaidia katika maisha yao kule uraiani. Lakini baada ya kuzalisha tunafanya nini kwenye bidhaa hizi? Baada ya uzalishaji huu tunauza bidhaa hizi kwa bei nafuu kidogo kulinganisha na watu wengine ambao wanazalisha bidhaa kama zetu, ingawa bidhaa zetu tunazalisha zikiwa za ubora wa hali ya juu. Masoko ambayo tunayategemea ni masoko ya mtu mmoja mmoja, kwa maana watu binafsi, tunategemea mashirika mbalimbali, tunategemea serikali. Hawa watu wote wamekuwa wakipata bidhaa kutoka kwetu, lakini zikiwa ni bidhaa zenye ubora wa hali ya juu sana kulinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashirika mengine, taasisi binafsi zije zipate bidhaa kutoka kwenye kiwanda chetu cha Msalato, kwa sababu nao katika kufanya hivyo watakuwa wanachangia urekebu kwa wafungwa. Ukinunua bidhaa hizi za magereza kutoka kwenye kiwanda cha Msalato, utakuwa umechangia ile juhudi za kuwarekebisha wafungwa. Kwa hiyo niwakaribishe wote, niwakaribishe watu binafsi, taasisi mbalimbali fanye kazi na kiwanda cha Msalato pamoja na maeneo mengine ya magereza, kwa maana ya kwamba itasaidia sana kufanya hizi shughuli za urekebu kwa wafungwa na kuwasaidia wafungwa walio katika maeneo hayo.
Umesema wewe ni msimamizi wa kiwanda, lakini pia umeelezea kwamba kiwanda hiki jukumu lake kubwa ni kurekebisha tabia za wafungwa. Sasa nataka nielewe wale wafungwa labda ambao walishaachiliwa vipi huko uraiani huko, taaluma ambayo umepata hapa kiwandani wameendelea kuitumia?
Kwa wale wafungwa ambao wameshatoka, wengi wameingia kwenye uzalishaji na wengi wameweza kujiajiri, na wengine wamefungua viwanda na wamekuwa taasisi kubwa tu, wanafanya vizuri na wamekuwa washindani wetu, lakini sisi hatuumii kwa wao kuwa washindani wetu, ila tunajivunia kwa wao kuendelea kufanya zile kazi kwa ufanisi, tukijua kabisa kwamba wao ni matokeo ya sisi kuwarekebisha.
Magereza Tanzania, jeshi imara kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao.
Kimsingi penye mafanikio hapakosi changamoto. Ni mafanikio makubwa ambayo umeelezea kuhusiana na kiwanda hiki. Nitaka nielewe ni changamoto zipi ambazo labda unakumbana nazo.
Changamoto ni kweli haziwezi kukosa. Changamoto zilizopo kwanza ni dhana ya jamii kuwaona wale wanaotoka huku kama ni watu wasiofaa, na hilo wakati mwingine limekuwa ni tatizo la wao kukubalika kule kwenye jamii. Hilo ni changamoto. Labda nitoe tu wito kwamba watu wanaweza kuingia huku gerezani, tuliowafundisha wakamaliza vifungo na kuanza kule ni raia wema, na wao wawape support kuhakikisha kwamba wanatoka hapo kwenye eneo la uhalifu wakawa raia wema, na wengi wamekuwa msaada katika maisha huko nje. Kwa hiyo niseme kwamba changamoto iliyoko ni ule mtazamo wa jamii kwamba mtu akishafungwa gerezani kwamba hafai, lakini sisi tunaiambia jamii kwamba mtu akitoka hapa akarekebika anakuwa ni mtu mwema na anaweza kufanya kazi kama mtu mwingine yeyote.
Na mwisho, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Joram Katungu?
Kwanza nimshukuru mkuu wa jeshi kwa kuendelea kuvisapoti viwanda na maeneo mengine ya uzalishaji kwa lengo la kurekebisha wafungwa. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kwamba kwa juhudi ambazo anaendelea kuzifanya aendelee kuziongeza zaidi ili matokeo ya kile ambacho tunakifanya kwa eneo la urekebu likaweze kuonekana zaidi kule kwenye jamii.
Asante sana.
Asante sana.
Magereza Tanzania, jeshi imara kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao. Wafungwa pia nao ni watu,
Tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao,
Wafungwa pia nao ni watu,
tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao, wafungwa
Wafungwa ni ndugu jamaa
ni ndugu,
Jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.